Mtazamaji wa Rangile TV, leo nimeamua kuwapeleka katika uwanja wa michezo wa Moi kule Voi, na kwa sababu nimekaribia kuingia hapo na kuomba ili tuingie pamoja uweze kusubscribe, ili tukiingia pamoja uendelee kuwatch hii video, ushare hii video, na najua wewe pia mpenzi wa sports utapendezwa sana, kwa sababu tukiingia ndani tutaangalia hali ya uwanja huu ambao ulianza kujengwa miaka 10 takriban hivi na zaidi iliyopita, kwa sababu ilianza kujengwa na serikali ya awamu ya kwanza ya Engineer Murutu, serikali ya pili ikaingia miaka 5, na sasa hivi tunapofanya hii story iko serikali nyingine ya tatu. Basi hiki ni kibao ambacho kilichimbiwa hapa kuonesha kwamba contractor alikuwa on site, lakini mengi ambayo yalifanyika wananchi hawakuambiwa. Na sasa unaona mbao zimeoza kabisa, na ni kwamba ujenzi wa uwanja mzima uliweza kusimama na hali ikawa ni hivyo. Na natumai leo tutaweza kupata pengine wachezaji wa mpira ndani ya uwanja huo ambao tuko karibu kuingia, na natumai tutaongea nao pia tusikie hisia zao kutokana na kuachiliwa kwa uwanja wa Moi. Jina ni kubwa, Moi Stadium Voi, lakini nataka tuzungumze pia na pengine leo tutapata wachezaji vijana na watu wengine wakifanya mazoezi pale, tuwaulize hisia zao kuhusiana na hali nzima ya uwanja huu. Mtazamaji, nakuomba usubscribe, na sasa hivi naelekea kwa timu ambazo naona zinafanya mazoezi pale. Kwa mbali naweza kukuonesha mazoezi yanaendelea, na nitaenda kuzungumza nao waniambie hisia zao kuhusiana na stadium ya Moi Voi ambayo wanasema pengine watu wengi wanashindwa kuliendaje, kwa nini ujenzi ulisimama. Na leo tutajaribu kung'amua hayo, hasa maoni ya wanaotumia uwanja huu, hawa vijana na pengine timu zingine za mpira ambazo huja hapa. Tazama. Kabla ya timu, naomba mtazamaji nikuzungushe haraka haraka ndani ya uwanja huu, na kama unavyoona ardhi ni mchanga, na nikuoneshe wakati ujenzi ulisimama iliyojiri, kilichojiri hapa nikuonyeshe. Ngoja nikuoneshe kwanza vikingi ambavyo viliachwa vimelala hapa hivi. Hivi ni vikingi viliachwa vimelala hapa. Pia cha twende nikuoneshe pia mawe. Angalia vitu viliachwa vimelala hapa, na pia nyumba ya mafundi ilikuwa ishajengwa, lakini cha mno ni kwamba miti na haswa ile miti inakaa kama maua iko, na kwa mbali unaona pia mchanga uko pale. Angalia miti ilivyomelea ndani ya uwanja, jambo ambalo hata timu zikicheza na ng'ombe pia mifugo hawa pia wamepata mahali pa kukaa, pa kula nyasi. Kwa hivyo imekaa kama ni malisho mwa wanyama. Kadhalika kule kwa mbali unaona ukuta ambao ulikuwa umezingira uwanja mzima. Ngoja kwanza nikuonyeshe mahali dais ilikuwa ijengwe. Mahali dais ilikuwa ijengwe ya uwanja huu ni hapa, lakini hali si hali, iliweza kuachiliwa. Wacha niingie hapo mahali kwa dais pia uweze kujionea kwa karibu, nikuonyeshe. Hapa ni dais ilikuwa ijengwe, na kama unavyoona nyuma yangu pia hii yote ni dais, na mara nyingi utakuta watu huku, wengine wanasemekana hulala hapa. Ngoja nikaribie kuta zenyewe uzione ili uweze kuamini ninachokiongelea. Hii ni dais ilikuwa ijengwe mahali hapa, lakini kutokana na ujenzi kusimamishwa na awamu serikali ya pili, ujenzi uliposimamisha uwanja ulibaki mahame kama unavyoona. Na kadhalika ni kuoneshe miti ambayo imemea ndani ya uwanja huu kama unavyoona. Miti mikubwa imemea ndani ya uwanja kuonesha kwamba shughuli zinapoendelea kufanyika hapa mambo huwa ni tofauti, kwa sababu kama unavyojua wachezaji wakichezea mchezo yao ya mguu mahali ambapo kunakaa hivi, huenda pia kudungwa na hatari zingine za kuumia zikapatikana. Angalia.
Hii yote ni miti ambayo imemelea ndani ya uwanja, na kusema ukweli, wewe mchezaji wa kabumbu ama pengine wewe ni shabiki wa kabumbu, utajijazia kwamba hapa shughuli zinapoendelea kufanyika mambo huwa si mambo, kwa sababu uwanja ni wa mchanga na miti imemea karibu nusu ya uwanja, na kama unavyoona timu zikiendelea kucheza pia, acha nikuonyeshe, acha tuende karibu uweze kujionea. Unaona timu zinapocheza, hii ni timu ya vijana wa hapa. Ona, niko na mmoja wa wachezaji hapa ambaye tutabonga kidogo tu atueleze kuhusu uwanja, kuhusu michezo na kuhusu matumaini yao kama wachezaji wa hapa Voi. Anza na majina kisha utueleze.
Majina naitwa Abdul Mrutu. Mimi ni mchezaji wa hapa Voi. Nimekuwa Voi sasa hivi miaka kadhaa. Voi, mchezaji wa hapa Voi uko na changamoto kidogo juu ya kiwanja. Kama unavyoona kiwanja, vijana wako tayari kucheza, lakini sasa kiwanja pia kinatuangusha, cause hata kukinyesha hapa hivi ni shida, hatuwezi cheza, maji yanajaa kwa uwanja. So tulikuwa tunaomba kama tunaweza pata viongozi wa kuweza kufuatilia uwanja utengenezwe. Alafu pia sasa hii unaona vijana wako hapa ni under 19, ni watu wenye wamechaguliwa katika Talanta Hela. Najaribu kukuza hivyo vipaji tuweze kusongesha kaunti yetu mbele na sports.
Naam, na wakati uwanja unachezewa pengine ukiwa na umna hii na vumbi na mchanga, huwa vijana wanaumia?
Changamoto inakuwa kwanza wakati kumenyesha. Ukiwa hivi vijana wakianguka lazima kunakuwa na zile Blisters zile na zinatokea.
Blisters.
Na wakati kumenyesha kwanza kuna kwa hatari, maanake kuna jaa maji kule kwa uwanja. So changamoto ni kama hizo.
Naam, na pengine changamoto zingine apart from hizo?
Changamoto zingine ni vifaa vya sports. Unaona kama mpira sasa hivi tuko na mpira mmoja hapa hivi. Tungekuwa tumegawanya makundi, tukianza kutrainisha, kuna training zingine zinataka mipira mingi. So hiyo pia tuna lack sana.
Kuna wizara ya michezo ndani ya kaunti hii ya Taita Taveta. Mmekuwa pengine kwa wakati wote mkifuatilia ni nini wizara hiyo inawafanyia kama majamaa wa michezo?
Mpaka sasa hatujawahi kujua hata hao viongozi wa michezo wa kaunti. Hakuna mtu tushaiona hata mmoja ametufikia ama tushaionyeshwa link kwa mtu fulani ndo anahusika na mambo ya sports. So mara nyingi pengine governor akiwa amekuja hapa hivi ndio huyo minister wa sports tunamuona. So na hiyo time hauna time ya kuongea na yeye. So at least ungekuwa kuna hao watu waliochaguliwa kwa sports wangekuwa kidogo wanatembelea tembelea viwanja, ingekuwa inatusaidia.
Kiwanja hiki kilikuwa kimeanza kujengwa na awamu ya kwanza ya serikali ya Mrutu, ya Engineer Mrutu, kisha kikaingia serikali ya pili ya Samboja, na sasa hivi tuko serikali ya tatu ya Wakujaa, ya Andrew Mwadime Wakujaa. Unafikiria ni nini kinaendelea? Kwa sababu miaka hiyo 10 na kitu bado kijajengwa, kwa maoni yako kama mwalimu na mchezaji katika kiwanja hiki?
Kulingana na uwanja, wakati wa Mrutu uwanja ulianza kutengenezwa na alikuwa na maono mazuri kabisa ya uwanja. Ulivyoingia wakati wa Samboja, sijui nini ilifanyika, hakuna kitu kiliendelea. Lakini tuna matumaini kuwa huu wakati wa Wakujaa kuna kitu kitafanyika kwa huu uwanja, hata kama hautamaliziwa, lakini kuna vitu kadhaa vitakuwa vimefanyika, kuna hatua fulani itakuwa imesonga. Na hiyo hatua hata Samboja angekuwa amechukua, sasa hivi Wakujaa angekuwa anamalizia. Tunajua kuwa kuna changamoto katika kaunti ya pesa nini, lakini kungekuwa kunafanywa vitu kidogo kidogo, zingekuwa sasa hivi huu uwanja ushaisha na unaweza tumika.
Naam, la mwisho langu ni kuhusu mambo ya uwanja. Unafikiria kwamba talanta zenu ni nyingi na pengine huwa zinazibwa ama hamfiki kilele chenu kutokana na ukosefu wa uwanja pengine?
Hiyo pia ni changamoto kwa sababu kama Voi sasa hii huu uwanja una timu kama sita. Tuko na bodaboda, tuko na Ajax ya Mwakingali, tuko na nani, tuko na timu ya Tanzania, tuko na timu ya Mabomani, zote zinaangalia huu uwanja.
So wakati mwingine kuna kuwaga na challenge. Hata kuna pia timu ya wazee inaitwa Voi Eagles, mara nyingi huwa wanatumia huu uwanja. So changamoto inakuwaga uwanja ukiwa mmoja hivi inakuwa pia ni shida. So tulikuwa tunahimiza sana kwa vijiji pia kuwe na viwanja ili at least timu ikiwa moja kama bodaboda wanaweza kuwa wako hapa hivi, kwa sababu ni watu wenye wanafanya biashara zao hapa, ikifika jioni ni karibu, wanaweza kuja wakatrain. Hizo timu zingine zikiwa at least zina viwanja vyao ingekuwa afadhali.
Naam, la mwisho nikuulize, naona pia watu hukojoa huku ndani ya uwanja, unafikiria pia hiyo kiafya inaharibu ile mandhari ya uwanja wa michezo?
Kwanza hiyo ndo changamoto kubwa tuko nayo hapa, cause vitu kama hizo kwanza vinachangia sana kuwa na magonjwa ya kukojoa kojoa, choo, vinyesi pia vimejaa huku.
Hiyo ya kukojoa kojoa.
So at least kungekuwa kumeletwa hata contractor angekuwa kidogo amekuja akaanza vitu kidogo, hizo vitu zote zingekuwa zimeondoka na tungekuwa tumeweza kusaidika.
Kwa sababu wanakojoa kwa ukuta ambao ulijengwa, sio?
Ukuta kule ushakuwa yote, yani ni kama sehemu ya nani ya choo. Vinyesi pia vimewekwa kila mahali, yani huku ukitembea hata pia unafaa kuwa makini.
Asante Abdul Murutu kwa mengi kuhusiana na sports na kuhusu tamaa yenu ya kuwa timu bora na pengine wachezaji wazuri ndani ya kaunti ya Taita Taveta pengine na kuweza kucheza na timu zingine.
Shukran sana.
Sawa sawa Murutu.
Naomba pia watu waone, pia watu waweze kutufikia, tupate mipira miwili mitatu itusaidie.
Naam, ujumbe utafika.
Asante.
Naam. Mtazamaji, nilikuwa naongea na Abdul Murutu, trainer wa timu ya Voi Youth, na sasa wacha tupige ziara ndani ya uwanja tena ili nikuonesha anavyosema kwamba changamoto zao ni nyingi, ikiwemo uwanja kukinyesha hawawezi ukacheza, na pia changamoto zingine wanasema ni kwamba raia ama wenyeji wengi wa Voi wanatumia uwanja huu kama vile choo kwenda kukojoa kule. Wengine wanasema pia Murutu anasema kwamba kinyesi pia ni kingi katika eneo hili na ukitembea unafaa kuwa makini. Ngoja kwanza nikuoneshe hayo ambayo yametajwa ili uweze kuamini. Hapa nyuma yangu ni mti ambao bado huo mti pia uko ndani ya uwanja huu, na nikuoneshe pia uwanja, amesema ni wa mchanga, unajionea ni mchanga kabisa. Kwa hivyo mchezaji akianguka by mistake anaweza pia akaumia, na hali kadhalika ile miti ambayo iko kule inatoa sura mbaya kwa uwanja huu. Na ngoja nikuoneshe pia upande wa kukojoa, wajamaa wanavyokojoa ndani ya uwanja ili uweze kuamini kinachosemwa. Mtazamaji, pia naongea na shabiki mwingine hapa mwenyeji akiongea kuhusu uwanja huu wa Moi Voi, ambapo atatoa maoni yake kuhusiana na hali nzima ya uwanja huu. Karibu katika maoni yake.
Naitwa Emmanuel kutoka Voi. Kile kinatushangaza huu uwanja tangu uanzwe na Gavana Samboja, kwanza Mruttu hajaiona mabadiliko. Huu uwanja uko mbaya kweli, hata kuketi twaketi kwa mawe, hakuna jukwaa ya kuketi, mvua ikija inatunyeshea, hakuna mahali pa kujikinga mvua. Kile tunaona tu ni chondo tunatengenezewa, lakini uwanja hakuna maendeleo yote. Hiyo ndio inatushangaza.
Ungetaka ifanywe nini?
Tunataka itengenezwe kwa haraka, angalau hata mtu hata kama nkulipa tuweza lipa tukiingia, lakini uwanja ukuwe mzuri, tuketi mahali pazuri. Yeah.
Kama mwenyeji wa Voi unafikiria ni nini kilifanyika?
Hatujui pesa twasikia ilitolewa, lakini hatujui pesa ilienda wapi. Twasikia ni pesa nyingi ilitolewa, lakini hatuoni manufaa yoyote.
Na Wizara ya Sports pengine unaweza kuwapea ujumbe ya hapa Taita?
Wizara ya Sport kwanza, hao ndo wamelalia masikio kabisa. Tukienda sisi kama sisi vijana wa timu bodaboda Voi, tunataka kwenda mahali popote kama Mombasa kuanga kucheza game ama nini ama Taveta, hatupati usafiri wowote, hatuwezi letwa hata gari ya usafiri ya sports.
Mimi ni Francis Mwanyalo Ilao kutoka hapa Voi Stadium. Mimi hapo kinachonishangaza, timu bwana zetu hazina masponsa, na hapa juzi tulicheza na timu ya kutoka Kwale iko na mabasi, lakini sisi bado, sisi kama bodaboda tunahitaji hiyo hela ya kununuliwa gari, maanake sisi hatuna usafiri mpaka sasa hivi. Kwa hivyo sisi tunataka timu ya Taita Taveta haina hata basi.
Unafikiria ni nini kilikoseka Taita mambo ya sports kwa maoni yako?
Hakuna kitu kimekosekana, pesa maanake iko ya kaunti, lakini sasa hatuoni timu ya basi ya sport. Sisi tunafanya bidii mpaka tukodeshe gari ya kukodesha na gari iko hapa, Lakini hatuoni manufaa yote. Magavana amekuja wa kwanza, wa pili, hakuna gari wamenunua hata sport. Kwenda Mombasa ni shida, kwenda hata Taveta ni shida.
Unacheza timu pia wewe? Timu ya bodaboda?
Timu ya bodaboda ndio nachezea.
Oh, sawa.
Na huyu tunaomba nani wakujaa atufanyie mambo angalau atafanyia hata kama ni basi moja tuwe tunapata usafiri.
Hawa ni wachezaji wa timu mbalimbali za vijana hapa, na wanadai ya kwamba hakuna usaidizi wote wanapata kutoka kwa Wizara ya Sports, na pia hakuna kitu wanasaidiwa nacho, haswa transport, mambo madogo madogo, na wanasema kwamba wanaumia. Kabla nikamilishe ziara yangu hapa ndani ya uwanja huu, naomba nikuonyeshe kuta kubwa ambazo zilijengwa, hizi ambazo unaona nyuma yangu zilijengwa na serikali iliyopita walipoanza kujenga uwanja huu, lakini hivyo hivyo kabla ya miaka 5 kukamilika, mchezo mzima ukaweza kusimama, na sasa kinachoendelea hapa ni miti kumea na vijana kufanya mazoezi bila mengi kujivunia. Na inadaiwa kwamba Wizara ya Sports pia hapa ndani ya kaunti wanadai ya kwamba haina usaidizi mwingi ambao wanapea vijana. Kwa hivyo tunaendelea kufuatilia